Bwana QUEEN DARREN aongea kwa uchungu kuhusiana na maisha ambayo aliweza kuyapitia kipindi cha nyuma katika familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kitu ambacho alichoweza kukizungumza na ameweza kukisema ni kwamba Mama Dangote ni mwanamke ambaye mwenye misimamo mingi katika maisha yake. Pale ambapo anapoona kuna kitu hakiko sawa, anatamani kuweza kukirekebisha kwa wakati ule ule. Na pia Mama Dangote ameweza kutulea katika malezi ambayo yenye heshima na adabu. Pia heshima nyingi ziende kwake, lakini nimekuwa nikipitia changamoto nyingi sana, na hii ni baada ya mama yangu kuweza kukamatwa na kuweza kufungwa gerezani huko Hong Kong. Kiukweli mimi binafsi naumia sana, lakini Mama Dangote aliweza kupambana sana kuweza kumtoa mama yangu, lakini ilishindikana. Na pia hata kaka Diamond Platnumz aliweza kupambana sana kuweza kumtoa mama yangu, lakini alishindwa. Lakini changamoto inakuja baada ya hayo yote kuweza kutokea, tumeweza kuona wengi wao waliweza kumdhihaki sana mama yangu, lakini pia upendo kadri siku zinavyozidi kwenda, upendo ndivyo ambavyo kuwa unazidi kuteketea, kwa sababu tunaona baada ya watu wengi kuweza kusemekana kwamba Diamond Platnumz si mtoto wa mzee Abdul, basi hapo ndipo mambo ambapo yalipoanza kuharibika, familia ilitawanyika, kila kitu kilienda shakara bagala. Lakini kiukweli ni kwamba baba yangu mzee Abdul anaumia sana kuweza kuona hizi changamoto ambazo zinazoendelea, kwa sababu anatamani kuweza kuifanya familia yake irudi kama awali na kila kitu kiweze kukaa katika misingi na mikakati iliyo bora. Lakini ndo vile ambavyo Mama Dangote ameweza kusimama katika msimamo wake. Kama nilivyoweza kuambia, Mama Dangote akiamua kitu chake ameamua na hakuna wa kumpinga. Ni mwanamke ambaye mwenye msimamo na mikakati iliyokamilika. Hivyo kwa hiki, kwa upande wangu sina namna, nabaki kubaki tu midomo wazi bwana. Hayo ndo ambayo aliyeweza kuyazungumza dada yetu Queen Darren.